Katika semina yetu hii ya leo, kama utakuwa umepata bahati ya kushiriki, ni kuimarisha uchumi wa misikiti na jamii. Lengo letu sisi ni kuimarisha uchumi wa misikiti na jamii. Kama nilivyosema, misikiti mingi inawezekana kwenye kujiimarisha kiuchumi na mambo ya kijamii hawako vizuri sana. Kwa hiyo misikiti isiwe tegemezi, bali iwe chachu ya nini? Ya maendeleo. Misikiti isiwe tegemezi, bali iwe chachu ya maendeleo. Kwa maana kila ambaye ni kiongozi, awe ni imamu au ni kiongozi wa taasisi au msikiti, ahakikishe taasisi yake ama msikiti wake usiwe tegemezi, bali iweze kuleta chachu ya maendeleo. Lakini pia kupata mbinu za halali za kuanzisha na kuendesha miradi ya kiuchumi kwa faida ya umma. Hapa utaona wewe kiongozi uliyekuja hapa kutoka kwenye msikiti na uongozi, ni lini au umeshajifanyia tathmini ama kujitafakari kwamba je, msikiti wako umeshaanzisha hata mradi mmoja wa kiuchumi kwa faida ya umma? Tuliona pale Dubai wakati tunafikiria kwamba tuanzishe kitu gani ambacho pengine itakuwa na maslahi ya umma, lakini pia kitatufanya kuwa na chanzo kidogo cha mapato ambacho kinaweza kutatua matatizo madogo madogo. Tukawaza kuchimba kisima. Ni mfano tu, mwanzo ilikuwa ngumu lakini ikawa. Na leo unaweza kukuta watu wanafaidika na maji mazuri, lakini pia kuna kafaida kadogo pengine kanapatikana ambako kanaenda kusaidia shughuli zingine za msikiti. Na hiyo inaifanya sasa msikiti ama taasisi kupunguza kidogo utegemezi kwa wahisani, wafadhili ama kutegemea sadaka kwa muda wote. Kwa hiyo kuimarisha uchumi wa misikiti na jamii ndio lengo la hii semina. Kwa hiyo ufahamu kama kuja kwako kwenye hii semina una jukumu la kuimarisha uchumi wa msikiti na jamii ili kutoka kwenye utegemezi. Jambo la tatu au umuhimu wa tatu ni kujifunza njia mbadala za uendeshaji wa taasisi bila kuwa labda kuchukua riba, ila kwa uadilifu mkubwa. Kujifunza njia mbadala za uendeshaji wa taasisi. Hapo sasa kwa kuja kwako kwenye hii semina, manake utajifunza njia mbadala za uendeshaji wa taasisi. Kwa mfano, kama ulikuwa sasa unategemea taasisi yako kuendesha pengine kwa kutegemea labda swadaka peke yake, maana yake hapa sasa utaanza kupata sasa njia mbadala nyingine ambayo inaweza kukusaidia ukaanza kuendesha taasisi yako vizuri. Lakini pia unaona kwenye uendeshaji kuna watu misikiti sasa hivi pengine kila jambo linafanywa kwa siri, labda imamu na katibu tu peke yake ndio wanaofahamu, waumini hawafahamu. Kwa hiyo utajifunza njia pia za kuendesha taasisi kwa ushirikishwaji pia waumini, ili pia kuondoa hata ile migogoro na namna zingine ambazo pengine zinaweza zikaharibu maendeleo ya msikiti. Lakini pia kulinda uadilifu kwenye taasisi zetu. Unajua utakuta kwa nini labda sehemu fulani unakuta misikiti ni mingi, na pengine hiyo misikiti ni mingi lakini waumini ni wachache. Pengine ni ugomvi tu baina ya viongozi na viongozi, anaona kaanzisha msikiti wake, lakini ukiuliza chanzo ni nini, ni uadilifu.
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, kupitia semina hii ukijifunza njia mbadala za uendeshaji wa taasisi, basi tutaondoka kwenye migogoro, tutaondoka kwenye kudumaa kiuchumi, kwa sababu tutakuwa tumejifunza njia za ushirikishaji wa waumini, usimamizi ulio bora, uadilifu mkubwa, uwajibikaji na uwazi na mambo mengine. Lakini pia kuweka misingi ya usimamizi bora wa mali za msikiti. Hii ni faida nyingine ambayo tutaipata, kufahamu misingi ya usimamizi bora wa mali za msikiti. Ziweje? Tusimamie vipi mali za msikiti? Leo hii unakuta kuna watu msikiti yani hawafahamu hata wana mali kiasi gani, ziko wapi, wanamiliki nini, nani ni msimamiaji, zipi zilizosajiliwa. Lakini pia kujifunza mbinu za kuandaa mpango mkakati, bajeti ya mwaka, kalenda utekelezaji na mfumo wa wazi wa mapato na matumizi. Kwa hiyo hiyo yote tutaipata kwenye kushiriki semina hii ya uchumi. Lakini pia kuandaa viongozi wa mabadiliko katika jamii. Kwa mfano, viongozi wa dini kuwa mfano wa usimamizi bora, uadilifu na uwazi wa rasilimali. Hapa tunatakiwa tuzingatie kwamba tunapokuwa tunaandaa viongozi, hawa viongozi wawe ni viongozi ambao wanaweza kuleta mabadiliko sahihi katika jamii na wawe mfano bora katika usimamizi, uadilifu na uwazi wa rasilimali. Na hii ndio unakuta vurugu sana zinatokea, kwa sababu unakuta kiongozi sio mfano mzuri wa uadilifu, sio msimamiaji mzuri wa rasilimali, lakini pia uwazi haupo, anabaki anasema mnanishtumu mimi ni mtu safi. Sasa kuna vitu tu vinakuwa vimepungua, ndio maana hayo yanatokea. Lakini pia kuibua miradi itakayochangia elimu, afya na ustawi wa waumini. Kwa hiyo hii ni umuhimu, tulikuwa tunapitia kidogo umuhimu wa kushiriki semina yetu hii ya uchumi na miradi. Nadhani ni kipengele kifupi ambacho kinatuonyesha umuhimu wa kushiriki semina hii ya miradi. Nipate mikono miwili kufahamu ni kiongozi gani wa msikiti kwake yeye kabla ya hii semina kuna jambo kwake tayari alikuwa analifanya. Kwa mfano, ni msikiti gani ambapo kwake huwa ana bajeti ya mwaka mzima? Yaani ameshapanga bajeti ya mwaka mzima kwamba bajeti ya mwaka mzima nahitaji ni milioni 10. Tupate kiongozi yeyote, kama kwako kwenye msikiti huwa una bajeti ya mwaka. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Nafikiria kwanza kwa majina naitwa Abubakar bin Said, ni imam lakini pia ni ustadhi msaidizi wa Masjid Dubai pale Bukuzuru. Pale mikakati na mifumo ambayo sisi huwa tunaifanyaga, tunaanza kuliandaa jambo kwamba tufanye jambo gani ambalo litaweza kuleta tija yenye manufaa katika jamii yetu ya Kiislamu. Kisha baada ya hapo Huwa tunalitathmini lile jambo litachukua gharama kiasi gani. Baada ya kuwa limeshachukua gharama labda kwa mfano milioni 10, tunatengeneza mikakati na miundombinu ya kutafuta hii fedha, tunaitafutaje? Baada ya kuwa tayari tumeshatengeneza mikakati ya utafutaji wa pesa hizo, tunaweza
Samahani naibu imam, swali lilikuwa dogo.
naam,
Pale msikiti wa Dubai, mami ndo katibu wako, wewe ndo bosi wangu imam msaidizi.
ndio, naam,
Tuna bajeti ya mwaka kwamba kwa mwaka tunahitaji bajeti fulani kwa sababu kuna majukumu moja moja tunayo
bajeti hiyo tunayo, ndio
kwa mwaka. Bajeti ya shilingi ngapi
bajeti yetu sisi huwa tunaifanya kutokamana na kile kitu ambacho tunataka kukifanya ndani ya mwaka mzima.
tuliopitisha?
Kama ni milioni 10, basi bajeti yetu ya mwaka itakuwa ndani ya milioni 10, kutokamana labda mfano sasa hivi tuna ujenzi wa shule, bajeti yetu labda inatakiwa labda ipate shilingi milioni 15. Kwa hiyo ile fedha tutaikusanya ya mwaka mzima tupate milioni 15 kwa ajili ya ujengaji wa shule ya Kiislamu. Kwa hiyo bajeti hii tunaiweka katika jamii ya Uislamu kwamba mwaka huu tutahitaji bajeti ya fedha ya mwaka mzima shilingi milioni 10 labda na 5 kwa niaba ya ujengaji wa shule ya Kiislamu.
Asante naibu imamu, nadhani alikuwa ananilukaluka tu. Sasa uzuri kwa sababu msikiti ni wa kwetu, si ndio viongozi. Yeye alikuwa anaelezea mradi huu mmoja. Lengo nataka tupate picha kwamba misikiti yetu ina bajeti ya mwaka. Ukiachana shule, kwa mfano Dubai, ukiachana shule, yani tushajua umeme tunatumia kwa mwezi shilingi ngapi. Je, kwa mwaka ni shilingi ngapi iwekwe pale? Imam posho yake shilingi ngapi iwekwe pale? Kwa mwaka ni shilingi ngapi? Hivyo tunayo, yani nataka hiyo tupate, sababu ili tuende kwenye masuala ya uendeshaji wa kiuchumi kwa mfumo rasmi, tunatakiwa tufahamu mzigo wa mwaka huu, bajeti ya mwaka. Msikiti wetu una majukumu 1, 2, 3. Bajeti ya mwaka ni shilingi kadhaa. Sasa ndio tunataka tupimane hapa, maana tunaweza tukawa tumekuja kumbe hili tunalofundisha pengine wote tunalitekeleza huko, ili tuangalie tunaboresha lipi. Lakini kwa msikiti tu wetu wa Dubai, maana yake tayari kuna kitu tumekiona, kwa maana bado hatuna ile bajeti ya mwaka. Sasa kama kuna msikiti, kiongozi wetu wa msikiti yoyote ambapo kwake ana bajeti ya mwaka, yani nyoosha, ndio nataka bajeti ya mwaka lillahi taala. Maana yake hapa hatuko show off, yani hatutaki kujionyesha, tunataka tujue tu kwamba uhalisia msikiti gani una bajeti ya mwaka mzima. Kama upo kiongozi unanyosha. Hakuna. Maana yake tuna ni zimamoto, kinapotokea hivi tunafanya hivi, si ndio? Nasema hivi kwa sababu gani? Kuna muda fulani mnahitaji kupaka rangi. Shehe anajua ikifika Idi Idi lazima msikiti upendeze. Mnawaza mwezi mmoja kabla ndo unaenda kwa Rubibi kuomba nini? Rangi, msaada wa rangi. Maana yake anakuambia nini? Bwana, mmeniwahi mwezi mmoja sina. Yule Muislamu hataki kujitolea na pesa nyingi, wakati yule unayemuomba yeye ana mpango kazi wa mwaka na hajapokea ombi lako mwaka ulipoanza. Maana yake umemuingizia kitu ambacho hakipo kwenye malengo yake ya mwaka. Kwa hiyo tunataka tuondoe pia lawama kwenye Waislamu, hasa matajiri, kwamba hawatoi au bana mali hivyo. Kumbe tunawapelekea mpango wetu muda wa mwisho, wakati wenyewe walishapanga mipango yao. Aya, naomba sasa pia nipate kiongozi wa msikiti wote ambaye kwake kwenye msikiti kuna kalenda ya mwaka, yaani kalenda ya mwaka ya utekelezaji wa mambo yako, kwamba tutakuwa labda na semina, tutakuwa na hivi, tutakuwa na hivi mwezi fulani na mwaka katika mwaka huu 2025 labda mwezi wa ngapi tutakuwa tuna kongamano, tutakuwa na nini.
Yaani hiyo kalenda ya mwaka. Kama kuna kiongozi wetu wa msikiti ana kalenda ya mwaka ya utekelezaji majukumu ya msikiti wake, pia namuomba. Yupo? Hamna. Kwa misikiti yetu haina kalenda ya mwaka. Si tunayo pale Dubai ya uchinjaji. Nyie Dubai tunayo, yani tukianza Muharram tu kalenda imeanza. Kila mwezi shilingi kadhaa, shilingi kadhaa, na huwa tunaitekeleza. Uongo shehe? Kalenda yetu sisi tuna jambo hili la kuchinja tu. Nyie huko ni ya kuchinja? Hatuna kalenda. Tutasoma maana kuna watu wengine kama mzee wangu sinajua macho ni mabovu. Kiongozi yote ambaye kwenye msikiti wake kuna mpango mkakati wa mwaka. Nadhani ndio mada yetu hapo, mpango mkakati wa maendeleo ya msikiti, strategic plan ya mwaka. Misikiti yetu ina mpango mkakati wa mwaka. Mpango mkakati wa mwaka. Kama kuna kiongozi kwake kwenye msikiti kuna mpango mkakati wa mwaka. Yaani huwa mwaka ukianza au kabla ya kuanza, si mwezi wa 12 au kama ni wa Kiislamu ni Dhulhijja, kabla ya Muharram, watu wanakaa kwamba sasa tunaingia mwaka mpya wa Kiislamu au tunaingia mwaka mpya wa miradia. Sasa tunatakiwa kwa mwaka huu tuna 1 2 3, hichi tutafanya hichi, tutafanya hichi, tutafanya hichi, hichi kitakamilika ndani ya mwaka mmoja, hichi ni cha muda mrefu, hichi ni cha tunao. Au huwa tukiamshana tu ndio tunaamka, jamani, inabidi tuweke signboard. Waumini hujawaandaa, wafadhili hujawaandaa, hata nyie kwenye mindset hamjajiandaa. Imam ni shahidi. Tulianza mwaka Dubai, hatukuwa na mpango mkakati wa kujenga shule. Tuliingiza katikati. Wakati tunaingiza tulikuwa na ujenzi wa ukuta, uzio. Hatukumaliza tukaingiza ujenzi wa shule. Maana yake waumini wanachanganyikiwa. Tunaenda na lipi? Uzio haujaisha, shule inaanza. Mwisho wa siku unasema waumini ni wagumu kutoa, kumbe umeingizia mpango mkakati mpya dakika 0 mbele umeshabadilisha. Jamani, natolea Dubai sababu ndo naishiishi sana pale. Lakini nikisema hivyo maana yake kila mmoja anatathmini kwenye msikiti wake, kwako vipi? Maana tusiwe tunawalaumu waumini ni wagumu, ni wagumu. Sadiki Lugelula wa Uvinza unaitwa na mzee wako. Kwa hiyo hatuna kiongozi ambaye kwako kuna mpango mkakati. Kwa hiyo hizi zote tunasema ni changamoto ambazo tunapaswa leo kufanyaje? Kuzisoma. Hizi zote ni changamoto ambazo leo tunapaswa kuzisoma. Cha kwanza, mada yetu ni mpango mkakati wa maendeleo ya msikiti, strategic plan, na hii ndio changamoto ya misikiti yote. Hatufiki tunapopataka na tunaonekana ni zimamoto kwa sababu hatuna mpango mkakati. Taasisi zote zilizoimarika zote tafuta, mara nyingi zina strategic plan, zina mpango mkakati. Mpango mkakati ni sawasawa na ramani inayokuonyesha unakwenda wapi. Ukiwa huna mpango mkakati, utaibuka na vitu ambavyo pengine hata vipo, na muda mwingine kupotea njia ni rahisi kwa sababu hauna ramani.
Sasa msikiti ni taasisi ya ibada. Kama nilivyosema, msikiti hata enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, msikiti wa Madina ulikuwa na kazi nyingi sana. Ilikuwa pia ni bunge kwa ajili ya kufanya shura ya mambo fulani, lakini pia ilikuwa ni sehemu ya ibada, ni sehemu pia ya elimu, watu walikuwa wakienda wanafundishwa elimu. Na sisi ni vivyo hivyo, misikiti yetu haitofautiani na kazi ya msikiti wa Mtume. Ndio maana misikiti yetu hata mtu akiwa anagombana, wamegombana wanandoa, sehemu sahihi kabisa ambayo pengine ina hifadhi nzuri ya kutatua mgogoro huu ni msikitini. Kwa msikiti ndiyo sehemu ambayo ni taasisi ambayo haina kazi moja ya ibada, ina mambo mengi: elimu, malezi na maendeleo ya kijamii. Na lengo ni kufanikisha maendeleo kwenda mbele. Kwa hiyo ili tuweze kuyafikia hayo, ni lazima tuwe na mpango mkakati unaoelekeza kuhusu shughuli za kufanya, na sio viongozi ndio muwe nao ule mpango mkakati. Hapana. Na waumini wanapaswa kuufahamu. Na kama inawezekana, ni vizuri viongozi na waumini mkaweka mkutano mkuu wa kupanga mpango mkakati. Sawa, msikiti sio wenyewe viongozi tu, lakini viongozi pia mnaweza mkakaa kwa niaba ya waumini kisha mkaenda kuwasilisha kwa waumini. Mara nyingi waumini wanaamini viongozi wao. Kwa hiyo ni nyie tu kupanga mpango mkakati unaoelekeza shughuli ya kufanya, matumizi ya rasilimali na dira ya muda mrefu ya msikiti. Kwa hiyo ni lazima misikiti yetu, tukitoka kwenye hii semina, ni lazima tuhakikishe tunakwenda kupanga mipango mkakati, hatujachelewa. Nikisema hivi maana yake nini? Kuna mtu anasema sasa mimi nimekuwa imam tokea miaka 10, si nimechelewa? Hapana. Allah alikadiria leo upate elimu ya umuhimu wa mpango mkakati, na baada ya hapo twende kwenye kufanya mabadiliko. Tukizingatia huu mpango mkakati, tutafanya mabadiliko makubwa na tutaona kazi zetu ni rahisi za uimamu. Mpango mkakati ni nini? Mpango mkakati ni mwongozo wa kisera na utekelezaji wa malengo. Yanaweza akawa ya muda mfupi, maana kuna jambo linaweza likaja ni kwa haraka sana mmeshalimaliza. Au inakuwa ya muda mfupi, lakini pia kawa ya muda wa kati, kwa maana ya muda wa kati kwa kati ama muda mrefu. Na kuna malengo au mpango mkakati unaweza ukawa wa mwaka mmoja mara nyingi, au miaka 3 au miaka 5 mpaka miaka 10. Mnaweza mkapanga mpango wa miaka 10 kama sasa mpo vizuri sana. Na wale msiojua niwaibie siri, chuo cha Brothers Charity nini Brothers Charity kile KTC, Brothers of Charity,
Bajeti ya mwaka.
Mpango mkakati wake ulianza kuundwa miaka 10 nyuma. Tena walianzia idea Newman, wako Newman, wakati kuna chuo cha ualimu, kwamba miaka 10 mbele tutakuja kujenga chuo cha KTC cha afya. Kwa sababu chuo cha afya kilikuwa kimoja Kigoma, Maweni peke yake, chuo cha serikali. Maana yake kulikuwa kuna uhitaji wa chuo cha afya maeneo hayo. Ni mpango mkakati wa miaka 10 nyuma, na leo wana chuo pale. Na pale kuna mpango mkakati wa miaka 10 mbele tena wa kufanya jambo lingine tena pale pale. Ila kwa sababu sisi pengine tunaona mpango mkakati sio shida, mambo yanaenda, ndio maana leo tunaweza tukawa hatufikii kwenye malengo tunayotaka kuyafikia, kwa sababu Huwezi kuweka juhudi ya jambo lolote kama hauna ramani ya kitu. Sasa tujiulize maswali viongozi, kila mtu kwake si baba wa familia? Je, ikifika kabla ya masika, yani huwa hauwekagi kwamba mpango mkakati mwaka huu unalima heka ngapi, mazao gani, mtoto gani ataenda shule, kwa namna gani, gharama zake zikoje? Huwa hatupangi, tunakurupukaga tu. Nipate kidogo mkono miwili. Huwa hatupangi. Inawezekana kuna watu huwa wanaamka tu wanaenda, lakini watu wengi huwa mambo yetu binafsi huwa tunajitahidi kuyapanga, na katika kupanga huko Allah ndio hutia jitihada. Yaani unapopanga na kisha unapambana, ndio Allah hujalia katika jitihada yako. Ndio maana unaona kuna muda fulani unafikia mafanikio. Lakini taasisi zetu hatuna mipango. Sasa mpango wako lazima uoneshe mambo yafuatayo. Malengo ya msikiti ni yapi? Msikiti wako unaosimamia, taasisi yako unayosimamia, malengo ya msikiti ni yapi? Maana inawezekana mtu ni imamu katika msikiti fulani, lakini hata malengo ya msikiti hayaelewi. Na hatulaumu, inawezekana kwa sababu hujapata tu elimu fulani hivi ya ambayo pengine leo pengine unaipata. Lakini lazima ufahamu malengo ya msikiti ni yapi. Maanake kama tuna ardhi tunaweza tukafanya jambo lolote. Na niwapongeze sana viongozi wa mkoa na waumini wote. Kupata ile eneo tunatakiwa tujipongeze sana, na ni hatua kubwa ambayo tunaweza tukapiga kiuchumi, kwa sababu ukimiliki ardhi ni rahisi kwenda vizuri.